Naitwa Ngolo Ng'waniduhu Malenya, mkuu wa wilaya Namtumbo. Ndugu waandishi wa habari, leo tuko hapa kwenye zoezi ambalo linafadhiliwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Namtumbo, Mheshimiwa Vita Kawawa. Zoezi hili tumepata madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo ambaye pia na watafiti wa magonjwa ya moyo wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kutoa huduma kwa wananamtumbo. Na huduma hii inaitwa Tiba Mkoba, ambayo imepewa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan Outreach Service. Na hawa madaktari wanatoka JKCI. Sasa wananchi wamejitokeza kwa wingi, lakini naendelea kutoa rai. Zoezi hili linafanyika kwa siku 7 ndani ya wilaya Namtumbo. Tutakuwa pia kesho kwenye kituo cha afya cha Lusewa, lakini vile vile baada ya siku 2 tena tutaenda kituo cha afya cha Mputa. Leo tuko kwenye hospitali hii ya wilaya ambayo iko ndani ya makao makuu ya wilaya yetu. Lakini vile vile nitakuwa mchoyo wa fadhila. Kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwa na afya njema, lakini vile vile pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa kinara kwenye swala hili la afya. Na hapa ni kwa ajili tu ya kufanya utafiti wa magonjwa ya moyo, lakini vile vile pressure na kisukari. Sasa tunategemea Mheshimiwa mbunge vile vile kwa kushirikiana na Dr. Janabi wameridhia watakuja tena kwa ajili ya magonjwa mchanganyiko, ili sasa tuendelee kutoa huduma hii ya afya ya wilaya Namtumbo. Na kama nilivyosema awali, tumekuwa tukitaniwa sana kwenye mitandao. Sisi ni watu ambao tunashiba sana kwa taswira zetu. Kwa hiyo tutaendelea na Dr. Janabi, uzuri yeye ni mwana Namtumbo. Kwa hiyo atakuja kwa ajili ya elimu mbalimbali za lishe, lakini kufanya uchunguzi wa magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo baada ya zoezi hili tunategemea hivi karibuni Dr. Janabi atafika ndani ya wilaya hii ya Namtumbo. Ndani ya wilaya hii ya Namtumbo kwenye mwaka wa fedha huu tumeweza kupata zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya uboreshaji wa vituo vya afya ndani ya wilaya hii. Na hapo mtakapoenda kwenye kituo cha afya cha Lusewa, waandishi wa habari mtajionea wenyewe. Na ndio maana nasema nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa ajili ya kumshukuru kutuwezesha, ikiwa chini ya waziri wa afya Mheshimiwa Ummy. Lakini vile vile tumepata pia fedha ya vifaa tiba ambayo ni zaidi ya bilioni 1.3. Zote hizo zimeleta kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya afya ndani ya wilaya hii ya Namtumbo. Kwa hiyo hizo zote ni jitihada za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba wapiga kura wake ambao awali ilikuwa ni changamoto. Ukifika ndani ya wilaya hii ina takribani square mita 20,173. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda kama mtu akipata tatizo, mfano kule maeneo ya Lusewa ni zaidi ya kilomita 200. Kwa hiyo hata wamama wajawazito walikuwa wanapata changamoto sana, na walikuwa wakibeba kwenye baiskeli pamoja na punda kwa ajili ya kwenda kupata huduma ambazo wanazihitaji za kiafya. Lakini sasa hivi tumepata fedha na kituo cha afya kimekamilika na huduma zinaendelea.
Kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kusimamia pamoja zoezi hili, na mmemwona leo yupo hapa na amefanya na yeye amekwenda kwenye procedure hii ya kuunga mkono juhudi za Dr. Samia Suluhu Hassan za kuangalia afya za wananchi, na amefanya kazi hii pamoja na wananchi, kama amepiga foleni kama mwananchi wa kawaida. Jana mwitikio ulianza vizuri sana, mpaka jioni walishakuwa wamewaangalia na kuwapa huduma watu 168 mpaka saa 12, na leo wanaendelea. Na kama mlivyouliza jana, wanategemea labda takriban mpaka zoezi zima wanaweza wakafanya labda wangapi. Kwa uzoefu wao walisema wanafanyaga mpaka watu 400, lakini sisi mpaka jana watu 168, na leo kama mlivyoona wanaendelea, na bado tuna vituo viwili vinaendelea huko mbele. Lakini tunaenda, narudia tena, na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuwataka wananchi wa wilaya Namtumbo wajitokeze, waitumie fursa hii adhimu ya hawa madaktari bingwa.
Na kama mnavyowasikia wenyewe wakisema kwamba hawana uwezo wa kutoka kwenda kufuata huduma hii ya kucheki, kutizama afya zao au kupata tiba ya afya yao ya moyo Muhimbili. Kwa hiyo waitumie fursa, wale ambao hawajafika tunaombeni wafike. Leo tunamaliza Namtumbo, tutaenda kule Lusewa, alafu tutakwenda Mputa kama alivyosema mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tunawaomba mjitokeze, tupime afya zetu ili tuimarike. Pale kwenye changamoto basi uweze kupatiwa huduma ya kutibu ile changamoto. Hakuna kisichoshindikana kwa binadamu na hakuna kisichoshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunawaomba mjitokeze kwa wingi, muitumie fursa hii tulioletewa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na sisi na mkuu wa wilaya tunairatibu hapa katika wilaya yetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.